Kuna swali ambalo pia dada yetu Mange Kimambi, dada mfichwa siri kwa viongozi, wasanii pamoja pia na wafanyabiashara maarufu kwamba Paul Makonda atagombea muda gani ambao endapo kama na yeye atafikia ile quality ya kuja kugombea urais katika taifa la Tanzania. Manake hakuna jibu ambalo limekuwa ni jibu zuri zaidi ya hili la kusema kwamba atagombea muda ukifika, na of course kabisa kwamba kwa Paul Makonda kuanzia umri wake, lakini pia na hata ile experience yake, ni kweli kabisa amekuwa na experience ya kisiasa na utawala bora, ila katika jambo linaloendelea kuwepo ni kwamba muda ukifika, na kama ni mipango na nia ambayo itakuwa iko madhubuti na mipango thabiti kabisa katika chama cha CCM, manake atagombea tu muda ukifika, yani haijalishi kwamba itakuwa ni katika mwaka 2045 ama ni katika mwaka gani, maanake itakapofika tu wakati. Na of course kabisa ni ndoto ambazo hata wananchi wameendelea kuwa nazo za kesho na kesho kutwa kuja kusikia Paul Makonda na yeye amekuwa katika listi ya kuwa rais wa taifa la Tanzania, kwa sababu kuanzia katika ule uongozi alionao na utawala bora alionao na convincing alionayo katika jamii, manake huwezi kukataa wala huwezi kupinga kwamba Paul Makonda hawezi kuliongoza taifa la Tanzania. Kila jambo linawezekana kutokana pia na nia pamoja pia na uthabiti wa kuweza kuongoza pamoja pia na ule umahiri na uzoefu katika siasa. Na tukijaribu kuliangalia hilo, Paul Makonda amekuwa na experience ya hali ya juu sana na ameweza kupata experience na ushawishi akiwa katika umri ambao kiuhalisia kabisa ni umri wa kawaida. Kwa hiyo ni nafasi ambayo endapo muda ukifika anaweza akagombea urais katika taifa la Tanzania.